Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Katika muda huu insha Allah tutakuwa tupo na risala aliyoiandika Sheikh Abu Ibrahim Muhammad Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali Al-Yamani rahimahullahu ta'ala, inazungumzia atamassuku bisunnati saadatun wa falah, kushikamana na sunna ndiyo saada na mafanikio, yani utukufu na mafanikio ya mwanadamu Muislam ni kushikamana na sunna. Na hii imekusanya ni muhadhara ambao ameutoa na sisi tutausoma katika risala hii biidhnillahi tabaraka wa taala, wa nasalullaha at-tawfiqa was-sadada. Baada ya utangulizi, shekhe akasema amma ba'd, faya ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha subhanahu anzala kitabahu, hakika ya Allah aliyetakasika ameteremsha kitabu chake, wa arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na akamteremsha mtume wake Muhammad, liyukhrija nnasa bihima min adh-dhulumati ila an-nur, ili apate kuwatoa kwa hivyo viwili Qur'ani na Sunna, liyukhrija nnasa bihima min adh-dhulumati ila an-nur, apate kuwatoa kwavyo katika giza kuwapeleka katika nur. Kana an-nasu qabla al-islam fi dhulumatin wa jahlin wa shirkin adhim, watu walikuwa kabla kuja huu Uislamu, watu walikuwa hapo katika giza, watu walikuwa katika ujinga, na watu walikuwa katika shirki iliyokuwa kubwa, wakiabudu masanamu, wakiuana, wakiua watoto wao wa kike ambao wako hai. Faanqadha Allahu man anqadha mimman aslama minhum, anqadhahu bilislam, Allah akamuokoa aliyemuokoa katika wao aliosilimu miongoni mwao, alimuokoa kwa huu Uislamu bilqurani wa sunna. Na tukizungumza Qur'ani tunazungumza, tukizungumza Uislamu tunazungumza Qur'ani na Sunna. Fa akhrajahum Allahu min adh-dhulumati ila an-nur, Allah akawatoa katika giza na kuwaleta katika nur. Min dhulumati al-kufri wash-shirki wal-jahli wal-bid'i wal-ma'asi, kutoka katika viza vya ukafiri na ushirikina na ujinga na bid'a na maasi. Allah akawatoa watu katika giza kuwaleta katika nur. Giza lipi? Giza la ukafiri, giza la ushirikina, giza la ujinga na bid'a na maasi. Ila nuri alilmi wal iman, kuwaleta katika nuru ya ilmu na iman. Wa ila nuri alkitabi was sunna, na kuwaleta katika nuru ya kitabu na sunna, Qur'ani na sunna. Wa ila nuri taa wal istiqama wat taqwa, na kuwaleta katika nuru ya taa na istiqama, watu wa mtii Mola wao na wawe na istiqama na taqwa. Fannasu binisbati linnuri wadhulumati bihasbi qurbihim wa bu'dihim min alkitabi wassunna. Kwa hiyo watu kwa mnasaba wa nuru na giza, kwa mujibu wa ule ukaribu wao na kwa mbali kwao na kitabu na sunna. Ukitaka kumjua mtu yupo katika karibu na nuru ya Allah, mtazame ukaribu wake na Qur'ani na Sunna, na yule ambaye yuko mbali na nuru ya Allah ni yule ambaye atakayekuwa mbali na kitabu na sunna, kwa maana yupo katika giza. Fakullu wahidin bihasabi qurbihi min alkitab wassunna yanalu min hadha an-nur alazim. Kwa hiyo kila mmoja kwa mujibu wa ule ukaribu wake wa kukifata kitabu na sunna anapata nuru hii iliyokuwa tukufu. Wa bihasbi bu'dihi an alkitabi wassunna yalhaquhu min adh-dhulumati wa min aljahl wa min almaasi wa min albid'a, na kwa mujibu wa kule kuwa mbali kwake na kitabu na sunna huwa anapatwa katika giza na ujinga na maasi na bid'a. Walkitabu wa sunna rahma, ndugu zangu tufahamu, anasema Sheikh rahimahullah, kitabu na sunna, mtu kuwa amefungamana na Qur'ani na sunna, hii ni rehma. Anzalahum Allahu rahmatan lilalamin, Allah ameviteremsha viwili hivi rehma kwa walimwengu, wa nuran wa diyaan, na ni nuru na mwangaza, wa hujjatan laka yawma alqiyama in anta amilta bikitabillah, na ni hoja kwako wewe siku ya Kiyama ikiwa utakifanyia kazi kitabu cha Allah, wa bisunnati rasulillahi alayhi salatu wassalam, na kwa sunna ya mtume wa Allah. Fahuma almudafiani anka yawma alqiyama. Kwa hiyo hivi viwili Qur'ani na sunna ndivyo vitakavyokutetea wewe siku ya Kiyama. Haitokutetea mali yako wala nafasi yako wala cheo chako.
Allah amesema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu hatonufaishwa na mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayemwendea Allah na moyo uliosalimika. Salima min ashahwa wa shubha, moyo umesalimika na matamanio, umesalimika na shubha. Anasema wa hujjatun laka yawma alqiyama, na Qur'ani na Sunna itakuwa ni hoja kwako wewe siku ya Kiyama. In amilta bikitabillah, ikiwa utakifanya kazi kitabu cha Allah, wa bisunnati rasulillahi alayhi salatu wassalam, na ukifanyia kazi sunna ya mtume wa Allah, fahuma almudafiani anka yawma alqiyama, hao ndo watetezi wako siku ya Kiyama. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, walquranu hujjatun laka au alayka, na Qur'ani ni hoja kwako wewe au dhidi yako, kama alivyotaja hadithi ya al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari. Fakadhalika sunna lianna al-Qur'ana wahyun min indillah, hivyo hivyo ni sunna kwa sababu Qur'ani ni wahyu kutoka kwa Allah. Was-sunna wahyun min indillah, was-sunnatu wahyun min indillah, na vile vile sunna ni wahyu kutoka kwa Allah. Fakama anna al-Qur'an hujjatun laka au alayka yawm al-qiyama, kama vile ambavyo Qur'ani ni hoja kwako wewe au dhidi yako siku ya Kiyama, kadhalika sunnatu nabawiyya hujjatun laka au alayka yawm al-qiyama, vile vile sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hoja dhidi yako au kwako wewe kukutetea siku ya Kiyama. Wa hani'an liman jaa yawm al-qiyama wal-Qur'anu was-sunnatu hujjatun lahu, hongera, pongezi kubwa kwa yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama na Qur'ani na Sunna ni hoja vyenye kumtetea yeye. Ya hujjani anka, yuhajjani anka, vina kuhami, vina kutetea wewe, wayudafiani anka, na vina kuhami wewe, wayushhidani laka bil khair, na Qur'ani na Sunna tayari vinakutolea ushahidi wewe kwako wewe kwamba ni mtu wa khairi, biannaka amilta bihima, kwamba wewe umefanyia kazi Qur'ani na Sunna, watalautahuma, na ukavisoma vitabu hivyo viwili au mambo hayo mawili Qur'ani na Sunna, wattaba'tahuma, na umevifata, fahuma yudafiani anka yawma alqiyama, basi hivi vitakutetea wewe siku ya Kiyama. Wala yatrukanika hatta tadkhula aljanna insha Allah, wala Qur'ani na Sunna haitokuacha mpaka utakapoingia peponi insha Allah. Wa ya khasaratan man kana alqur'ana wassunna hujjatan alayhi, na hasara iliyoje, hasara iliyoje kwa yule ambaye Qur'an na Sunna itakayokuwa ni hoja dhidi yake. Khasaratan adhima, itakuwa ni hasara kubwa sana mbele ya Allah. An yati alquran, kuja Qur'an, yushhidu alayhi, na mtolea ushahidi dhidi yake. Yashhad ala hadha alinsan annahu a'rada an, Qur'ani inatoa ushahidi kwamba huyu mwanadamu ameipuuza Qur'an, wa annahu ja'alahu waraa dhahrihi, na kwamba ameiweka Qur'ani nyuma mgongo wake. Yeye mwenendo wake ilikuwa ni kusoma magazeti, kufuatilia habari za mipira, habari za siasa, za waimbaji, ama kitabu cha Allah hakina nafasi katika maisha yake. Anaweza kukisoma Ramadhani mpaka Ramadhani, na toka azaliwe mpaka leo hajakihitimisha hata mara moja. Qur'ani bado haijui vizuri. Wa annahu lam yatluhu haqqa tilawatihi, na kwamba yeye hakuisoma Qur'ani haki ya kuisoma kwake. Walam yatadabbarhu haqqa tadabburihi, na wala hiyo Qur'ani hakuizingatia haki ya kuzingatiwa kwake. Walam ya'mal bihi haqqa al-amal, wala hakuifanyia kazi haki ya kutendewa kazi Qur'ani hiyo. Wa hakadha sunna, na hivi hivi pia itakuja sunna. Idha jaa al-insanu yawma al-qiyama wal-Qur'an khasmuhu wa sunnati hasmuhu kaifa yuflihu. Hivi mwanadamu, ndugu yangu, ikiwa Qur'an itakuja siku ya Kiyama, ikiwa mwanadamu atakuja siku ya Kiyama, mtu anakuja hali ya kuwa mgomvi wake mkuu ni Qur'an, anakuja mbele ya Allah siku ya Kiyama, siku nzito, mgomvi wake mkuu ni Qur'an na sunna ndo hasimu wake. Vipi atafaulu mtu huyu? Yani wewe una ugomvi na Qur'an, una ugomvi na sunna, siku ya Kiyama vipi utaweza kufaulu? Kwa hiyo sisi tunawajibika kuzipekua nafsi zetu, mapenzi yetu ya Qur'ani yakoje? Kweli sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kweli sisi tunampenda Allah azza wa jalla? Kweli sisi tunaipenda dini ya Uislamu? Kweli sisi ni Waislamu wa haki?
Ikiwa mtu anaipekua nafsi yake akaitizama Qur'ani ina nafasi gani katika uhai wake, anaisoma kila siku, anajifunza maana yake, anaishi juu ya mwongozo wake, anaijua kiundani maana yake, anaizingatia. Ikiwa mtu ameiweka Qur'an nyuma ya mgongo wake, huyo atakuwa na hasara. Wa annahu ja'ala wara'ahu ja'alahu wara'a dhahrihi, Qur'an itatoa ushahidi kwamba mtu huyu ameipuuza na kwamba imeweka juu nyuma ya mgongo wake. Wa annahu lam yatluhu haqqa tilawati, kwamba hakuisoma Qur'an ukweli wa kusoma kwake. Kuna watu mpaka leo na umri waliokuwa nao, wallahi kuisoma Qur'an kwa wao ni majanga na mabalaa, anaona aibu. Watu wanapeana tu hizi juzuu kwenye hitima kusoma soma, lakini kusoma watu hawajui, na wengine maimamu wanasalisha. Walam yatadabbaru haqqa tadabburihi, walam yatadabbarhu haqqa tadabburihi, wala kuizingatia ukweli wa kuzingatiwa kwake. Walam ya'mal bihi haqqa al-amal bihi, na wala hakuifanyia kazi ukweli wa kuifanyia kazi. Wahakadha sunna, wahakadha as-sunna, na hivi hivi sunna. Idha jaahu al-insan, idha jaa al-insanu yawm al-qiyama wal-Qur'anu khasmuhu, atapokuja mtu siku ya kiyama Qur'ani mgomvi wake, wa sunnati khasmuhu, na sunna ndio mgomvi wake. Kaifa yuflih, vipi atafaulu? Kaifa yuflihu man khasamahu alquran wa sunna, vipi atafaulu yule ambaye mgomvi wake ni Qur'an na sunna. Wa man khasamahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, na yule ambaye mgomvi wake wa man khasmuhu ar-rasul, na yule ambaye mgomvi wake ni mtume, kwamba wewe kitabu cha Allah ukikisoma wala sunna za mtume wako kuzingatia, ulikuwa ni mkereketo wa siasa, ulikuwa ni mwana mpira kindakindaki, ulikuwa ni mwana miziki, huna habari ya dini, huna habari ya Qur'an, wala huna habari ya sunna. Ugomvi wako utakuwa kwa mtume na kitabu cha Allah, kama qala Allahu ta'ala, kama Allah azza wa jalla alivyosema, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, na akasema mtume, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa. Hajaruhu, wameihama Qur'an. Walhajru hajru alqur'ani yanqasimu ila aqsami, na kuhamwa kwa Qur'ani kunageka sehemu tatu: hajru tilawatin, hajru tadabburin, hajru na amal. Kuihama kwa kuisoma, kuihama kwa kuizingatia, kuihama kwa kuifanyia kazi. Kuna watu Qur'ani hawana nafasi nayo kabisa. Mtu yuko bize na kutafuta kwake riziki, yuko bize na maisha, hana habari ya kujifunza kitabu cha Allah. Kule kuisoma na kwa Qur'ani kuna mtetiza, hajui, hawezi. Kadhalika watu wameihama Qur'ani kwa kuizingatia, wengine wanaisoma tu lakini bila kuizingatia, na wengine wameihama kuifanyia kazi, hawaifanyi kazi Qur'an, wanafanyia kazi siasa, wanafanyia kazi miziki, wanafanyia kazi dunia yao ambayo inawapa tonge kwa vile ambavyo wanaamini katika maisha yao. Bila hiyo mambo hayawezi kunyoka. Nasallallahu salama wal afia. Hii ni risala ya at-tamassuk bil kitabi wasunna, tamassuk bisunna saadatun wa falah, ambayo tutakuwa nayo katika muda huu. Naomba Allah atupambe na mapenzi ya kuipenda Qur'an, atupambe na mapenzi ya kuipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atupe mafanikio duniani na akhira kwa kuvishika hivi viwili. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.